Mwanamuziki wa R&B kutoka Marekani ambaye pia ni mwigizaji wa series ya Fast and Furious ambaye anajulikana kama Tyrese, jana bwana alijichanganya na akaingia na kujaa kabisa kwenye 18 za Wabongo na akaoga matusi mengi sana kutokana na post yake ambayo inasemekana kwamba alikuwa ameiweka alafu kama amemsifia Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa alichokifanya Tyrese bana, alikuwa ameweka picha ya Rais Samia Suluhu Hassan, nyuma yake kuna walinzi ambao wamemfuata, lakini akasindikiza na caption ambayo nataka nikusomea alichokuwa amekiandika. Alisema kwamba the first female president of Tanzania and East Africa as a whole, congratulations to His Excellency Samia Suluhu Hassan on being sworn in as the first president of the United Republic of Tanzania. We pray for your strength, wisdom and good health as you lead the nation of Tanzania. Mhm. Nikupe tafsiri tu ya juu kwa juu kwa haraka haraka kama ameweka hii picha na yani kwa ufupi alikuwa anasema kwamba huyu ni rais wa kwanza wa Tanzania, rais wa kwanza wa kike wa Tanzania na rais wa kwanza pia wa kike kwa hii kutokea East Africa nzima. Nasema kwamba hongera sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuapishwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaomba Mwenyezi Mungu bana akupe nguvu, akupe na busara na afya nzuri wakati unaendelea kuliongoza taifa la Tanzania. Sasa hii post bana, Watanzania wakashtuana bana, yani waliiona alafu wakasema isiwe kesi bana. Pale chini yalimiminika matusi mengi sana ya lugha ya Kiingereza na Kiswahili bila kujali kama mshikaji anaelewa Kiswahili ama haelewi. Sasa akaoga matusi mengi mengi sana kufikia hatua ya Tyrese akaamua isiwe tabu bana, akaamua kuiondoa post hiyo kabisa. Ndio baadaye ukipita pita kwenye Instagram ya Tyrese sasa hivi hii post utaikuta kabisa, kwa maana kwamba ameshaiondoa, ameifuta. Sasa aliondoa kabla sijanyaka baadhi ya matusi ambayo alikuwa ameyaoga pale chini, lakini kwenye posti zilizofuatia ambazo aliziweka baadaye nikawa nazipitia bana, nikaona wabongo walikuwa bado hawajachoka kabisa, ni kama bado walikuwa wamempania kabisa kuhusiana na hiki. Sasa kuna mmoja ambaye nilikutana naye kwenye post tofauti kabisa ambayo haihusiani na post ya Rais Samia ambayo kama Tyrese alikuwa ameipata na akapiga ma translation zake za kutosha pale chini kwenye comments za Watanzania, akahisi kabisa kwamba amewakwaza wabongo na akaamua kuifuta. Sasa akaendelea na mambo mengine post zake za kawaida, lakini kuna wabongo ambao walikuwa bado hawajaridhika naye, wanapenyeza penyeza kidogo zile comments zao kwenye post hizi hapa. Kwa mfano huyu hapa ajulikana kama Lovelicious Rogers ambaye alikuwa ameandika kwamba naona nao baada ya kufuta ile post umeamua kutuliza komwe lako. Ehe, akampa tusi kabisa. Mwingine anasema kwamba mwingine akaandika pale chini anajua Elias Saratimo ama Tarimo. Akaja mbana na kumpa ile tusi letu maarufu kabisa la Mheshimiwa Sugu. Ehe, si unajua lile tusi bana la yako. Unajua zile. Lakini huyu pia akaja akamwambia kwamba darkness cannot drive out darkness but in Tanzania it can. Akiwa na maana kwamba giza liwezi likatokomeza giza, lakini kwa Tanzania bana inawezekana. Nadhani kwamba kama una D mbili utakuwa umeelewa nachojaribu kumaanisha. Mwingine anasema kwamba we jamaa fala sana. Mwingine akaja akamwandika pale chini bana, akampa tena ile tusi la Sugu na kumwandika kwa voice ya Sugu, yani akasema kwamba anampa ile tusi kwa sauti ya Sugu yenyewe. Mwingine akasema kwamba na siku nyingine tena ujichanganye. Akawa kama amempa warning kama ilani fulani hivi, wenzake wabongo wenzake pale chini wakaja wakacheka sana. Mwingine hapa akasema kwamba usije ukaleta mambo yako siku nyingine. Mwingine pale chini akamwambia kwamba wewe ulikuwa unasemaje, bahati yako uliwahi kufuta. Mhm. Sasa hizi ni baadhi ya comments chache tu ambazo niliziokota kwenye post za ambazo hazihusiani kabisa na alichokuwa amekipost. Yaani hapa walikuwa kabisa kama wana machungu kidogo. Sasa hii ilimpa onyo Tyrese kujua kabisa kwamba wabongo hawakupendezwa kabisa na post yake ambayo alikuwa anamsifia Rais Samia Suluhu Hassan. Ehe, yani lakini yeye alikuwa amefanya kutokana na upendo tu, alafu akawa na appreciate kutokana kwamba ni mwanamke wa kwanza kabisa kuwahi kuiongoza Tanzania, lakini pia ameandikisha historia kuwa rais wa kwanza wa kike ambaye amewahi kutokea katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Anyway, nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment bana.